Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu na Mchungaji Amani Samson Ballagi wa kanisa la PCCT Sala Sala kwa Ubarikiwe. Nachukua nafasi hii kukukaribisha mpenzi mtazamaji. Somo letu linasema vita unayoiogopa inakuchelewesha. Vita unayoiogopa inakuchelewesha kufika kwenye hatima yako. Vita unayoiogopa inakuchelewesha kufika kwenye hatima yako. Bwana asifiwe sana. Na andiko letu la msingi linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 mpaka 16. Alafu nitasoma tena mstari wa 21. Naomba tufatane pamoja Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 hadi 16, alafu nitasoma mstari wa 21. Neno la Bwana linasema, hata Farao walipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika nchi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri kuliko kufa jangwani? Mstari wa 13, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Mstari wa 14, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 15, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Naomba nisome mstari wa 21. Biblia inasema, Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba nielezee hiki kisa, na kama somo letu linavyosema, vita unayoiogopa inakuchelewesha kufika kwenye hatima. Na ukiangalia hiyo habari inazungumzia wana wa Israeli. Ilikuwa ni kipindi ambacho Mungu ameachilia ukombozi kwao na wametolewa Misri wanaelekea Kanaani. Na kumbuka katika hiyo safari wameianza na Mungu ameshaachilia ushindi kwa kumpiga Farao kwa mapigo 10. Na walipotoka, ukisoma Kutoka sura ya 12 kuanzia mstari wa 2, kuna jambo ambalo Mungu aliwaambia wana wa Israeli ili waweze kuelewa. Biblia inasema Kutoka sura ya 12 mstari wa 2, Biblia inasema mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia hii ilikuwa ni safari, tayari wametoka Misri, wametolewa kwenye utumwa na walikuwa wanaanza safari yao ya kufika Kanaani. Lakini pamoja na kwamba wako safarini, wanasafiri kwenda kufika Kanaani, na kumbuka hatima yao ilikuwa ni Kanaani, si kuishia jangwani. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo jambo la kwanza katika somo hili, pointi ya kwanza ambalo unaweza ukaandika ama tukajifunza, namba 1, unapoanza safari ya mafanikio ya kiroho, ya kimwili, usiogope vita unayokutana nayo. Mungu atusaidie sana. Unapoanza safari ya mafanikio kiroho na kimwili, usiogope vita utakayokutana nayo njiani pindi unasafiri. Mungu atusaidie sana. Sasa tunaona hawa watu wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri, wanaanza safari. Ndio safari yao ya mafanikio inaanza kutoka Misri wanaenda Kanaani. Lakini katikati ya safari changamoto ikaibuka, na changamoto ambayo iliibuka kama vita kwao ilikuwa ni bahari ya Shamu. Mungu atusaidie sana. Ile bahari ya Shamu walivyokutana nayo, Biblia inasema wakasimama, alafu wakainua macho yao kutazama nyuma. Manake wanarudi nyuma. Walishindwa kuendelea na safari kwa sababu vita waliokutana nao ya bahari imewakwamisha. Na ilipowakwamisha wakaanza kulia, na walipolia wakasahau ya kwamba wana Mungu aliye hai, Mungu ambaye ameweza kuwapigania akawatoa katika utumwa wa miaka 430. Wakasahau. Na kilichosababisha wasahau ni baada ya kukutana na vita katika safari yao ya mafanikio. Mungu atusaidie sana. Niko hapa kukusisitiza na kukwambia unapoanza safari, ngoja nitolee mfano. Mfano katika maisha ya kawaida ya kutafuta mkate wa kila siku. Pengine unafanya kazi, unafanya biashara, mahali ambapo unafanya kazi vita ipo. Kuna watu wanaweza wakainuka, na watakapoinuka, hiyo vita itakapoinuka na wewe ukaogopa, ukashindwa kufanya kile kitu ambacho unatakiwa kufanya cha kukupa mkate, utakapoogopa hiyo vita, maanake hautafika katika hatima, hauwezi ukapata mafanikio. Na tupo katika dunia ambayo imejaa vita, imejaa vitisho, imejaa mambo mengi ya kutukatisha tamaa. Lakini kwa sababu tayari tumeshaanza safari ya kutafuta mafanikio, lazima tuhakikishe tunaipata kwa jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapoanza safari yoyote, usiogope vita unayokutana nayo. Na ninapozungumza kwa habari ya safari ya wana wa Israeli, walikuwa wanatoka Misri wanaenda Kanaani. Huu inatupa picha sisi. Yaani huu ni mfano ambao sisi ndo maisha yetu ya kiroho katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Mfano wa safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani ni jinsi tulivyo sisi saizi safari yetu ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana katika safari yetu ya kwenda mbinguni, kisiwepo kitu chochote kitakachosababisha kutukwamisha ama kutukatisha tamaa. Haijalishi vita inaweza kuinuka katika maisha yako. Na kuna watu wanaogopa kuokoka kwa sababu wameona watu wanapookoka vita vinainuka nyumbani, watu wanatengwa na familia, watu wanatengwa na ndugu, wanatengwa na jamaa. Lakini niko hapa kukusisitiza mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, utakapoanza safari yako ya maisha katika Kristo Yesu, usiogope vita. Hiyo vita unayoiogopa inakuchelewesha. Mungu akusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii kukukwambia na kukusisitiza kabisa, usiogope vita unayokutana nayo. Sasa turudi kwa wana wa Israeli. Walipoanza safari yao ya kutoka Misri kwenda Kanaani, wametoka kwa ushindi. Na walipotoka kwa ushindi, wamefika safarini, wamekutana na bahari. Hiyo bahari ikawa vita kwao. Wameogopa kumsihi huyu Mungu ambaye amewatoa kule aweze kuwapigania kusonga mbele. Wao walichokifanya, wakaanza kulia na kuinua vichwa vyao kutazama nyuma. Kumbuka wanatazama mahali walipotoka. Na nataka nikwambie wewe ambao umeshakata shauri ya kumpa Yesu maisha, ya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakapoanza kugeuka na kuangalia watu wanaokupigia kelele, ambao pengine wanakuambia wewe umepoteza mwelekeo, wewe huna cha kufanya, wewe huna chochote katika safari yako ya wokovu, mimi nataka nikwambie usiwasikilize, bali msikilize Bwana aliyekuita katika wito huu. Sema amen kama unaelewa. Kwa hiyo wana wa Israeli waliposhindwa, ile vita ya bahari ilipokuja kwao, wakashindwa kusonga mbele. Na waliposhindwa, manake wakakwama pale pale. Na pengine uko hapa umekwama katika safari yako ya kupata mafanikio, yawe ni ya kiroho ama ya kimwili, umekwama. Na kilichokukwamisha, pengine umesemwa, umesikia tu maneno ya watu ofisini ukazira, umesikia tu maneno nyumbani, kama ni mtoto umeamua kuondoka, Umezira. Hiyo ni vita ambayo inakuchelewesha. Sasa nakwambia mpendo, usiogope hiyo vita. Unachotakiwa ni kusonga mbele, wala usimwangalie Farao anayekuja nyuma yako, wala usisikilize watu wanaokupigia kelele nyuma. Wewe songa mbele, na utakaposonga mbele, hakika mkono wa Bwana utakuwa pamoja nawe. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niko hapa kukutia moyo kwamba usiogope kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo hiyo vita isikukwamishe na isikucheleweshe. Kwa hiyo pointi ya kwanza hasa ambayo nataka uelewe, unapoanza safari yako usiogope vita utakayokutana nayo. Kwa nini usiogope? Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya. Na Biblia inasema katika ile Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 30, Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Kwa hiyo usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe. Unachotakiwa kufanya katika vita unayokutana nayo, usikubali kupigana mwenyewe. Wana wa Israeli walisahau ya kwamba wako na Mungu na pia wako na mtumishi wa Mungu Musa, ambaye Mungu amemthibitisha na akaamua hiyo safari aianze pamoja nao. Sasa walipokutana na hiyo bahari, wakaanza kulia na kunung'unika. Na kitu ambacho cha msingi ambacho napenda kukwambia, usipende kunung'unika. Manake unaponung'unika hupigi hatua ya kwenda mbele, bali unabaki hapo hapo ulipo. Kwa hiyo epuka sana kunung'unika. Utakuta kuna watu wanafanya kazi, wamemwomba Mungu, Mungu naomba unisaidie unipe kazi, wamepata kazi, lakini pamoja na kwamba wamepata kazi, wanaanza kunung'unika, hiyo kazi hainifai, hiyo kazi hainilipi. Unaponung'unika huwezi ukapata msaada, ila kupitia hiyo kazi, haijalishi hata kama ni ndogo, ipende, ifurahie. Alafu utakapofurahia, hata kama kuna vita itakuja, utakuwa unapigwa vita, hauwezi ukakata tamaa mapema, kwa sababu unajua nini unafanya na unajua nini unatafuta. Kwa hiyo ni kusihi sana, usiogope hata kama kuna bahari ambayo iko mbele yako. Biblia inasema walipoanza kumlilia Mungu na Musa, Musa akaenda kwa Mungu akamwambia Mungu, tazama hawa watu wanataka kurudi nyuma. Lakini angalia kitu ambacho Mungu alimwambia Musa. Alimwambia hivi, waambie wana wa Israeli wasonge mbele, waendelee, haijalishi kwamba kuna bahari, waende mbele. Kwa hiyo na mimi nataka nikutie moyo, usiogope, we songa mbele, Bwana yuko pamoja na wewe, na hakika utafika katika hatima ambayo Bwana ameikusudia. Amen. Naomba nikupe pointi ya pili. Nikupe pointi ya pili. Nikupe pointi ya pili. Pointi ya pili, unapokutana na vita, unapokutana na vita katika safari yako ya mafanikio, epuka kunung'unika. Pointi ya pili, epuka kunung'unika, bali muombe Mungu akusaidie. Na tutasoma katika Kutoka sura ya 14 mstari wa 11 na 12, alafu tutaenda Hesabu sura ya 21 mstari wa 5 na wa 6. Kutoka sura ya 14 mstari wa 11 na 12. Biblia inasema, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Alafu twende katika Hesabu sura 21, Hesabu 21 mstari wa 5 na wa 6. Hesabu 21 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema, watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoa nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Mstari wa 6, Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Mstari wa 7, watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnungunikia Mungu na wewe, utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akaombea kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Pointi ya pili katika vita unayoiogopa inakuchelewesha kufika kwenye hatima. Pointi ya pili inasema hivi, unapokutana na vita usianze kunung'unika, bali muombe Mungu akusaidie uweze kuvuka salama. Sema amen kama unanielewa. Usinung'unike. Sasa tunaona wana wa Israeli wameanza safari yao ya kwenda Kanaani, na walipoanza hiyo safari wako katikati ya njia kuelekea Kanaani. Walipokutana na vita wakaanza kunung'unika, na walipoanza kunung'unika, kumbuka hawakwenda mbele, bali walibaki hapo hapo. Mungu atusaidie sana. Hujawahi kukuta kuna watu kila kitu yeye ni kunung'unika, haoni kitu cha msingi, yaani yeye ni kunung'unika tu, ananung'unika, ananung'unika, ananung'unika. Na nataka nikwambie, kama una tabia ya kunung'unika, hii pia ni dhambi, inabidi uitubie na uiache. Manake manung'uniko haikukupi kusonga mbele, bali inakukwamisha. Sasa tunaona hawa watu wakaanza kunung'unika. Kumbuka, wanaponung'unika wanatumia muda. Huo muda ambao wanatumia kunung'unika wangeutumia kwa ajili ya kufocus, kwa ajili ya kuendelea na safari. Manake wasingebaki hapa, kuna vitu wangevipata. Na ndio maana tuna watu wengi kazi yao ni kunung'unika, na hata kazi hawafanyi, wanabaki tu kukaa vijiweni, wananung'unika, maisha yamekuwa magumu, lakini hajitokezi kutafuta maisha, hajitokezi kufanya kazi. Utakuta asubuhi anaamka anaenda vijiweni, wanaanza stori za Simba na Yanga, stori za siasa. Lakini kuna wenzao ambao wanaamka asubuhi wanapambana, lakini wao wananung'unika. Wakishafika vijiweni ni kunung'unika, kuzungumza watu vibaya. Na kumbuka, wanapozungumza hawapigi hatua, hakuna chochote wanachozalisha ambacho kinaleta matokeo kwao ama kinaleta faida kwao. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaona wana wa Israeli wakaanza kunung'unika, na waliponung'unika hawakwenda mbele. Sasa tunasoma hiyo Hesabu sura ya 21 mstari wa 5 mpaka wa 6. Angalia kitu cha ajabu hapa. Wanasema watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka katika nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hakuna chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Kumbe si kwamba hawakuwa na chakula, kumbe si kwamba hawakuwa na maji, lakini wanasema chakula hiki ni dhaifu. Mungu atusaidie sana. Ngoja nikwambie jambo moja hapa. Hujawahi kukutana na watu ambao unaweza kuwasaidia, yaani umejitoa kuwasaidia, lakini kwa sababu mioyo yao imekufa na wamejaa manunguniko, hawaoni hata kile kitu ambacho unakifanya kwao, wanabaki kushangaa, wanabaki kulaumu. Mungu atusaidie sana. Kwa ukiangalia, ukisoma hilo andiko, wanasema tumekinai chakula hiki dhaifu. Sio kwamba hakikuwepo, kilikuwepo, na kilichosababisha kiwe dhaifu kwa sababu hawakukipenda na hawajaamua kutumia na kumshukuru Mungu hata kwa hichi wanachokipata. Na ndio maana changamoto tulionayo watu wengi, kutokana na hicho kitu ambacho tunakipata, watu tunasema ni dhaifu. Na ndio maana kuna watu wengi tunapata vitu na Mungu anatusaidia, lakini inafika wakati tunaona hata kile kitu ambacho Mungu ametupa ni kidhaifu, hatuoni thamani yake. Inafika wanalia, wanasema nani wa kutuletea nyama? Bwana analeta kware, wanakula, wanasahau. Kwa hiyo ni kusii sana katika safari yako, usiogope vita, na ndani yako usiwe na manunguniko. Epuka kunungunika, kwa sababu utakaponungunika hautapiga hatua ya kwenda mbele, bali unapokutana na hiyo vita, omba Mungu kwamba Mungu nisaidie niweze kuvuka, maana peke yangu sitaweza. Epuka kunung'unika, iwe hata katika ndani ya makanisa utakuta kuna watu wananung'unika kwamba sielewi ibada, kwamba mchungaji haeleweki, kwamba hakuna upako, kwamba hakuna miujiza. Lakini wewe ndo mtu wa kwanza wa kusababisha muujiza utokee. Wewe ndo mtu wa kwanza wa kusababisha Mungu aonekane. Utakuta huyu mtu ananung'unika, analalamika, lakini ukiangalia hata katika utendaji hakuna chochote anachokifanya. Ndo mchelewaji wa kwanza ibadani, hajitoi hata kwa Mungu, lakini ni wa kwanza kunung'unika na kulalamika. Kwa hiyo nikusii sana mpendo mtazamaji na mpendo msikilizaji, ninaomba sana, epuka hiyo vita ya kunung'unika, inakuchelewesha. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo kama umeshawahi kumnung'unikia Mungu ama umeshawahi kumnung'unikia mtumishi wa Mungu kwa sababu pengine, na kuna watu wengine unakuta wanatoa sadaka, wanakwambia bwana, nimetoa sadaka sana, nimefunga sana. Ni kweli unaweza kuwa umefunga na ni kweli inaweza kuwa umetoa sadaka, lakini hujajiconnect vizuri na madhabahu. Na kama hujajiconnect huwezi ukaona baraka za Bwana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hawa watu waliponung'unika, Mungu akakasirika, akatuma nyoka wa shaba. Na pengine hapa ulipo umekwama ni kwa sababu umenung'unika. Na ili uweze kutoka lazima ukubali kutubu kwa habari ya kunung'unika kwako. Utakapotubu manake unamruhusu Mungu tena aingie, aanze safari na wewe. Na utakapotubu kama wana wa Israeli walikimbia kwa Musa wakamwambia Musa, tumefanya dhambi, tuombee kwa Mungu. Na Biblia inasema Musa alipoenda kwa Mungu, alipoomba, Biblia inasema Mungu akamwambia tengeneza nyoka wa shaba, manake kila atakayemtazama ataweza kupona. Nami ninakwambia hata kama ulikuwa unanung'unika, achana na kunung'unika, rudi kwa Bwana na utubu. Hata kama kuna mtumishi wa Mungu ushamnung'unikia, tengeneza naye. Nakupa nafasi hii, nakwambia tengeneza. Huwezi ukapiga hatua ya kwenda mbele kama ndani yako kuna manung'uniko. Ninakusihi sana utengeneza, omba rehema kwa Mungu. Utakapoomba rehema, Mungu atafungua mlango mwingine na utaweza kutoka kwa jina la Yesu. Sema amen kama unaelewa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nakusihi sana usiwe na manung'uniko. Usiwe na manung'uniko. Usiwe na manung'uniko. Pengine hapo ulipo umekwama ni kwa sababu umenung'unika. Muombe Mungu na Mungu atakusaidia na utavuka salama, na hiyo vita utaishinda. Haleluya. Sasa naenda kukupa jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Somo letu linasema vita unayoiogopa inakuchelewesha kufika kwenye hatima yako. Vita unayoiogopa inakuchelewesha kufika kwenye hatima yako. Point ya tatu. Point ya tatu. Point ya tatu. Ili Mungu aweze kukusaidia, ili Mungu aweze kukusaidia kukutoa katika hiyo vita, lazima uanze kwanza. Na utakapoanza, Mungu atakusaidia. Mungu atusaidie sana. Ili uweze kufika kwenye hatima, ni lazima uanze kwanza wewe. Utakapoanza ndipo Mungu anaingilia kati. Tusome katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 15, 16. Alafu tutasoma 21. Kutoka sura ya 14 mstari wa 15 na 16. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Bwana asifiwe. Nimesema somo letu linasema vita unayoiogopa inakuchelewesha kufika kwenye hatima. Na pointi yetu ya tatu inasema ili Mungu aweze kukusaidia lazima uanze wewe. Na utakapochukua jukumu la kuanza wewe, ndipo Mungu anaingilia kati vita yako. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia hiyo habari. Biblia inasema wana wa Israeli walipolia, Wakaenda kwa Musa. Musa na yeye akalia. Amesahau ya kwamba ndani yake ana nguvu, ana mamlaka, na Mungu kupitia ile fimbo yake kwamba anaweza akafanya vitu na vikatokea. Mungu atusaidie sana. Kitu gani nataka kusema? Ninapokuambia anza wewe, kumbuka ndani yako una mamlaka na Mungu ameshaachilia mamlaka ndani yako. Vita unayokutana nayo ili uweze kushinda, lazima kwanza usimame wewe, na utakaposimama, utakapoianza hiyo vita, ndipo Mungu anaingilia kati. Kwa hiyo Musa alikuwa hana sababu ya kulia, na kuna watu wengi tunakutana na vita, tunakutana na changamoto, alafu tunaanza kulia badala ya kuanza kuisemesha hiyo changamoto, alafu ndipo Mungu atakaporuhusu nguvu za sisi kutushindia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Musa akasahau, akaanza kulia, na ndio maana ukitaka kuangalia kwamba alikuwa hapaswi kulia, anatakiwa aanze kupigana vita. Angalia huo mstari unaofuata. Biblia inasema mstari wa 15, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Kwa lugha nyingine, Musa hakutakiwa kumlilia Bwana. Bwana anamwambia, waambie wana wa Israeli waende mbele, nawe inua fimbo. Ninapozungumza kwa habari ya kuinua fimbo, maana yake fimbo kwa lugha ya sasa ni imani. Imani yako iko wapi? Unapokutana na majaribu, unapokutana na changamoto, lazima uhakikishe imani yako imesimama thabiti. Imani yako. Na kuna watu wengi tunakimbia, tunalia, tunasahau kabisa kwamba ndani yetu kuna mamlaka. Na kumbuka Biblia inasema katika ile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11, lakini ikiwa ile Roho iliyomfufua Kristo toka kwa wafu anakaa ndani yenu, huyo Roho ataenda kuhuisha na miili yenu yenye hali ya kufa. Kwa hiyo kumbuka, ndani yako kuna nguvu ambayo si ya kwako, ni ya Bwana. Na utakapotambua na kujua kwamba ndani yako kuna nguvu, utaitumia ile nguvu iliyoko ndani yako ili iweze kukuletea matokeo. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana utakuta kuna wengine wanapata shida, pengine kichwa kinamuuma, tumbo linamuuma, anashindwa kutumia mamlaka alionayo ili kujipatia huduma ya kwanza. Unajua kuna vita pia unaweza ukashindwa. Vile ambavyo unaweza viko ndani yako, unafanya wewe kwanza. Utakapofanya ndipo Mungu anaingilia kati. Sasa ukitaka kuangalia, Mungu anamwambia inua fimbo yako. Alafu utakapoinua, mstari wa 21 inasema hivi, Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kilichosababisha bahari igawanyike ni pale ambapo Musa alichukua jukumu la kuanza kunyosha fimbo, na aliponyosha ndipo Mungu akaruhusu upepo ugawanye. Hapa ulipo umekwama ni kwa sababu hujasimama, hujaanza kumwambia Bwana, hii vita mimi naishinda kwa sababu uliyeko ndani yangu ni mkuu. Na utakapotumia hayo mamlaka, utakaponyosha fimbo yako, mimi nataka nikwambie Bwana ataachilia nguvu ndani yako na utaenda kushinda hiyo vita kwa jina la Yesu. Sema amen. Haijalishi mahali ulipokwama, haijalishi mahali ulipo, haijalishi ni vita ipi imesimama mbele yako kama bahari. Pengine ni magonjwa yanakusumbua, pengine umekataliwa, pengine kuna vitu ambavyo haviendi sawa, lakini utakaposimama, utakapoinua mkono wako kunyosha fimbo, ndipo Bwana ataachilia upako ndani yako, ndipo Bwana ataruhusu malaika wa Bwana, ndipo Bwana ataruhusu vitu vitakapoanza kukufuatilia, na hivyo vitu vitakapokuja vitasafisha njia na utapita kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usiogope, anza wewe, na utakapoanza ndipo Mungu anafanya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo napenda kukutia moyo, kukuambia hivi, ili Mungu aweze kukusaidia katika vita ulio nayo, kubali kuanza. Usilie kama Musa, bali amini ndani yako yuko Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana. Vita unayoiogopa inakuchelewesha kufika kwenye hatima. Ili usiweze kuchelewa, ili usichelewe, hakikisha unapoanza safari usiogope vita. Na cha pili, epuka manunguniko, kunung'unika. Na cha tatu, hakikisha unaanza wewe kama ilivyokuwa kwa Musa. Alipoanza ndipo Mungu akaingilia kati na ile vita ikaisha. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa mwalimu na mchungaji Amani Samson Ballagi wa kanisa la PCCT Salasala. Na kama Umebarikiwa na mafundisho. Namba zinapita hapa kwenye skrini, na pia usisahau kushare na kulike. Mungu akubariki sana. Amen.